Mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika kipindi cha afya siku ya leo njema kabisa. Uko na Mipendo Golton, lakini pia siku ya leo nipo na mkurugenzi wa kituo cha Vision Hope Initiative ambaye kinahusika na masuala ya kutoa ushauri kwa watu ambao wameathiriwa na madawa ya kulevya, si ndivyo?
Naam.
Anaitwa Baita Chacha. Karibu sana daktari.
Asante sana. Asante sana.
Daktari au daktari nani?
Daktari ni sawa, lakini tukitumia neno mnasihi inakuwa nzuri zaidi.
Mnasihi. Sawa, karibu sana.
Asante.
Mtazamaji wa SQF TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia ukisubscribe, kulike pamoja na kucomment. Karibu sana, tukianza kipindi chetu moja kwa moja tukipata taarifa mbalimbali, lakini pia tukipata kuelewa mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala yote ya kuathirika kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Karibu sana Mnasihi. Sasa leo tunataka mtazamaji angependa kufahamu zaidi swala la uraibu ni kitu gani?
Asante.
Mtu anasikia uraibu, mimi mwenyewe naweza nikawa nasikia uraibu lakini sina uelewa zaidi ni kitu gani.
Asante. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu uraibu, kwanza nikusahishe kitu kidogo, tunasema matumizi ya dawa za kulevya.
Sawa.
Asante. Kwa hiyo tunapoongelea uraibu, kimsingi tunaongelea hali ya kuwa tegemezi. Na tunapoongelea tegemezi kwa kitu chochote ambacho utakitegemea kwa maridhio ya papo kwa papo, yaani kupata furaha ya muda mfupi, alihali unajua matokeo yake yatakuwa si mazuri. Kwa hiyo mtu anataka kupata maridhio lakini ya muda mfupi, lakini baadaye maridhio ya muda mfupi yanamletea consequence, matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mtu anaendelea anakuwa tegemezi. Kwa hiyo tunapoongelea uraibu haimaanishi dawa za kulevya peke yake. Inaweza ikawa uraibu wa vyakula, vipodozi, vyakula, mavazi, fashion, viko vitu vingi, lakini hasa kikubwa tunajikita katika utumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hivyo kuhusiana na uraibu. Asante.
Unadhani ni kwa nini watu wengi wanadumbukia sana kwenye masuala ya uraibu?
Hapo kuna mambo mengi ambayo yanawafanya, lakini yamegawanyika katika makundi matatu. Kuna sababu za kijenetiki ambazo sababu za mtu alivyozaliwa, pengine ana vinasaba hivyo vya uraibu, lakini pia kuna sababu za kimazingira, pengine anapokaa, alipotokea, makuzi, malezi. Lakini kuna sababu binafsi, tunasema personal biological factors ambazo za yeye mwenyewe zinaweza zikamwashiria kwenda kuingia katika kuwa mraibu. Sasa tunapoongelea, mi leo tutazungumza sana kuhusiana na yeye binafsi, huyu mtu. Sasa hapa kuna mambo mengi yanafanyika katika afya ya akili, katika ubongo, na humo ndani katika kichwa chako, hizo hisia jinsi zilivyo, hizo homoni, hizo kemikali zinavyomwagika na jinsi mirejesho ilivyo, mitizamo huwa inaweza ikampelekea mtu akawa mraibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hakuna sababu moja, lakini kuna muunganiko wa sababu kadhaa ambazo zinaweza zikamfanya mtu akawa mraibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa leo tutaongelea hasa kuhusu maumivu na raha, maumivu na maridhio. Tutaangalia pengine jinsi gani maumivu yanaweza yakamfanya mtu akawa mraibu kwa namna moja au nyingine.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye swala lote la maumivu, hebu tuelezee zaidi kwenye upande wa maumivu inakuipoje kwa mtu ambaye amekaa na uraibu kwa muda mrefu?
Asante. Sasa maumivu yako, maumivu ya aina mbili. Kuna maumivu ya nje, tunasema hii physical pain, umejigonga, umesikia maumivu, umejikwaa, maumivu ya nje. Lakini kuna maumivu ya ndani, tunasema psychological pain, psych pain, maumivu ya ndani. Na haya maumivu ya ndani huwa yanatokea pale mtu anapokuwa amekereka, unajisikia vibaya, na hii mara nyingi inatokea wakati unakuwa umefadhaika, umetendewa jambo, umejisikia ndani unaumia, unasikia kabisa Waswahili wanasema roho inauma. Yani actually sio roho inayouma, lakini kisaikolojia kuna maumivu fulani unayapitia, pengine una wasiwasi au una mfadhaiko depression, au inaweza ikawa pengine una anxiety, vitu kama hivyo vinaweza vikakufanya ukawa na maumivu ya ndani. Sasa kisaikolojia, katika akili jinsi ilivyo imegawanyika katika sehemu kadhaa, yani kuna faculties, kuna vitengo mbalimbali vya akili, na hivi vitengo huwa vinashughulika. Kuna kitengo kinachoshughulikia hisia, na hicho kitengo kinachoshughulikia hisia Huwa kikianza kuchakata hisia fulani kwa muda mrefu, tayari kinaanza kujijenga kwa muktadha wa hisia hiyo. Kwa hiyo hisia zingine zinakuwa hazina nguvu sana katika eneo hilo. Sasa hapa kuna mambo makubwa mawili pia. Unajua kuna wanasaikolojia mmoja anaitwa Freud. Freud alitoa kanuni ya hii ambayo tunaizungumza leo, pleasure principle, kwamba binadamu yoyote huwa anatafuta raha au anatafuta maridhio ili kuepukana na maumivu.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi unatafuta uvae vizuri, uonekane vizuri ili uondokane na maumivu ya aibu, kwa sababu aibu, embarrassment ni aibu, ni maumivu ya ndani. Kwa hiyo tunatafuta furaha, vitu vitakavyotupatia raha ili tuepukane na maumivu. Hivyo basi kisaikolojia, unapopitia maumivu kwa muda mrefu, maana sasa hapo kuna maumivu ya aina mbili, kuna acute na chronic. Acute ni maumivu ya papo kwa papo, yanaisha, ni hisia za kawaida, unaweza ukajikereka, lakini baadaye ukakaa sawa. Lakini inapokuwa hisia hiyo inaendelea, umefadhaika leo, kesho, kesho kutwa, maana yake tayari zile furaha, homoni za furaha au kemikali za furaha zinashuka, na zinaposhuka binadamu anatafuta vipi nitajisikia furaha au vipi nitajisikia raha. Kwa hiyo hapa ndipo panapowafanya wengi waingie sasa katika utumiaji wa vitu fulani fulani ambavyo vinawafanya wawe waraibu. Kwa hiyo mwingine anaingia kwenye dawa za kulevya kama namna ya kujitibu ili asikie raha, kwa sababu yeyote anayetumia dawa za kulevya, iwe pombe, bangi, sigara, kimsingi anasikia raha fulani. Na ukikumbuka hiyo raha anayoipata, maana yake nyuma yake kuna karaha anaikimbia. Kwa utakuta watu wakitoka kazini badala ya kwenda nyumbani anapitia baa kunywa, sio? Lakini pengine nyumbani kuna karaha fulani anaikimbia, kwa hiyo anafikiri labda nikienda kunywa nitajisikia vizuri. Sasa baadaye tutaangalia jinsi gani mtu anaendelea kuwa mraibu, kwa sababu ile mara ya kwanza utasikia raha, lakini baadaye utaendelea kujisikia kama ili upate ile raha lazima utumie kiwango fulani, kitaongezeka kitaongezeka. Kwa hiyo unajikuta kila siku inabidi unywe ili uwe sawa.
Ndio.
Asante. Kwa kifupi nafikiri ningeweza nikaelezea hivyo jinsi gani watu wanaingia katika utumiaji ili kuweza kukandamiza zile hisia za maumivu ili wajisikie raha kwa chochote watakachokuwa wanakifanya. Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna tabia na vitu unavyovitumia. Sasa hapa kwenye tabia kuna watu wanakuwa kamari, wengine ngono. Kuna mwingine anafanya ngono tu, leo yuko na mpenzi huyu, mpenzi huyu, mpenzi huyu, lakini kuna kitu ndani anajisikia vibaya kuhusu yeye. Pengine hakuwa anapata ile validation, kukubalika.
Ndio.
Kwa hiyo anahisi kama mimi pengine sikubaliki sana. Kwa hiyo anakuwa na mtu ili akubaliki, lakini in the cause ya yeye kutaka kukubalika na yule mtu, kuna vitu anavifanya ambavyo vinazidi kumwathiri na yeye pia. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi ningeweza nikaelezea hiyo kanuni ya maumivu na namna tunaweza tunatafuta raha kupitia vitu, tabia au vitu ambavyo tunavitumia na baadaye vinageuka vinatutumia sisi badala ya sisi kuvitumia.
Sawa. Lakini pia kuna watu wengine wanakuwa, sijui kama huu ni uraibu ama ni kitu gani.
Mm, mm,
Mtu anakuwa anapata maumivu, lakini maumivu yake ni pale atakapoongea na mtu mwingine, na huyu mtu mwingine atakayezungumza naye awe upande wake peke yake.
mm, mm,
Akikuwa upande wa mtu mwingine ndo anamharibu kisaikolojia kabisa, inabidi tena aende kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine, mpaka atakayepata ule ambaye atakuwa upande wake aweze kumsaidia kumtoa katika hilo kundi na amani anaipata tena huyo mtu.
mm, mm,
Hapo huyo mtu amekaa kwenye kundi gani, ama ndo uraibu umemkolea zaidi?
mm. Asante, ni kweli. Sasa kuna mambo mawili hapo. Mtu anapoanza kuwa mraibu tayari, na kwa sababu ya maumivu anayoyapitia, kwa hiyo anatafuta maridhio au hiyo pleasure kupitia hivyo vitu. Wakati mwingine huwa anafika mahali sasa inakuwa ni tatizo, kwa sababu zile receptors za furaha hasa dopamine inakuwa imeathirika, kwa sababu kila siku anakuwa anaistimulate, anaichangamsha, anaichochea kwa kutumia vilewesho, na anatengeneza njia nyingine, pathway, hizi neurons zinavyobeba taarifa kupeleka kwenye misuli na vitendo vinatendeka, anatengeneza mfumo mwingine wa maisha. Sasa unapokuja unamwambia kwamba hichi unachokifanya si sawa, au unampa ushauri fulani kwa kile wewe unachokiona, tayari ametengeneza perception, mitizamo, ameshatengeneza mienendo tofauti. Kwa hiyo kumshauri mtu yule tofauti na vile ambavyo yeye tayari amesha adopt inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mara nyingi Huwa wanakubaliana sana na mtu ambaye atatoa ushauri au atampatia mapendekezo ambayo yataendelea kumpatia maridhio.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi tunasema kumsaidia mraibu lazima maumivu yawepo, lazima pain tena iwepo. Yaani si anasikia maumivu, lakini lazima uongeze maumivu zaidi ili aweze kusaidika.
Mm.
Sasa pengine baadaye katika suluhisho tunafanyaje, tutakuja tutaangalia. Ndio maana tunasema wakati fulani ukimwambia mtu ukweli unamuuma, sio? Lakini inabidi umwambie ule ukweli.
Mm.
Lakini baadaye inawezekana ukamfanyia pia kitendo ambacho kitamuumiza kisaikolojia, lakini baadaye utakuwa ndipo unapomsaidia.
Mm.
Asante.
Sasa hapa hivi panakuwa na gap gani ambayo inaonekana ni wengi sana wanapata uraibu?
Mm. Mm.
Maana sasa hivi tunaona hata watoto wadogo wanapata hiyo changamoto.
Mm. Mm.
Mtoto anaweza akaa amekaa hapo, mzazi wake anamnyanyasa kisaikolojia, mwisho wa siku akitoka ndio.
Mm.
Sasa hivi tunasikia matukio mengi sana ya watoto wanajinyonga, watoto wengi wanafanya vitendo kama hivyo.
Mengi ni kweli. Sasa iko hivi, tunapozaliwa tu tunakuwa na kitu kinaitwa, yani tunajifunza mazingira. Nisema kuna sababu tatu zinamfanya mtu awe mraibu, sio?
Mm.
Mojawapo ikiwa kimazingira.
Ndio.
Kwa hiyo unapozaliwa, mazingira yale unaokulia, unajifunza namna gani ya kucope na challenges za maisha. Na katika hizi coping mechanism au namna za kulandana na hali za maisha, huwa kuna namna mbili za coping mechanism. Kuna adoptive na maladaptive. Iko namna chanya ya kukabiliana na changamoto na wako ambao wanajifunza namna isiyo chanya ya kukabiliana na changamoto.
Mm.
Kwa wanaojifunza namna ambayo sio chanya, hii maladaptive, huwa wengi wanaingia katika kutumia dawa ili kuweza kukimbia hali fulani za maumivu kama hivyo ulivyosema, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nini sasa kifanyike? Unajua wanajifunza kutoka kwetu sisi wazazi.
Mm.
Kwa sisi wazazi, the way tuna handle stress, namna tunavyokabiliana na zile changamoto za maisha, misongo ya maisha, mirejesho tunayoitoa, mitizamo yetu, vile vile watoto nao wanaiga. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtoto anakuja kuwa na hizo njia mbaya, unasema harmful adaptive mechanism, njia mbaya za kuweza kukabiliana na changamoto, kwa sababu pengine wakati fulani aliona na sisi namna tunavyo itikia hizo changamoto.
Mm.
Kwa ni muhimu sana kuwafundisha watoto sisi, sio sasa tusiwafundishe, maana mtoto mfundishe, anajifunza kutoka kwako. Kwa ni vizuri sisi kama wazazi tuanze kuishi kwa namna ambavyo tunakabiliana na changamoto.
Mm.
Na tiba kubwa ambayo tunaifanya kwenye changamoto za maisha, tunasema we accept, tunakubali kwamba unapokuwa hukubaliani na kile kinachokuja, maana yake utatafuta njia ya kuweza kukipinga, sio?
Mm. Mm.
Lakini ukikubali na kushushia yale maumivu, anasema acceptance is the answer to all of our problems, kwamba unapokubali imeshatokea, ina maana unaweza uka bounce back, uka resilience, ukarudi tena katika maisha kwa namna nyingine tofauti.
Mm. Ndio.
Asante.
Sasa ni kitu gani ambacho kifanyike ile kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye amepata uraibu kwa muda mrefu, imemuaffect, ana cha kufanya?
Sasa iko hivi, unajua huu mchezo ni mchezo wa akili. Mara nyingi mtu anapokuwa mraibu, maana yake namna anavyofikiri, hisia zake tayari zimeshaathirika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu dawa yote unaotumia inabadilisha function and jinsi akili inavyofanya kazi na jinsi maumbile yake yalivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kimsingi tunapoongelea sasa suluhisho, tunamsaidiaje huyu mtu ambaye amekuwa mraibu kutokana na maumivu au trauma au kuwa na hizo hali za changamoto za kimaumivu ya kihisia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi kinachofanyika, lazima huyu mtu tumfanyie cognitive behavior therapy, yani afike mahali atambue mawazo yake na hisia zake, kwa sababu lazima ujue nini kinakuletea maumivu, trigger, nini kinakuchochea upate hisia au mawazo, kwa sababu ili upate hisia lazima pawepo na mawazo, na hayo mawazo lazima pawepo na concepts za nje, pawepo na vitu vya nje ambavyo vimekuchochea wewe upate wazo fulani, na hicho kimetokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishagundua sasa, tunarudi vipi utaanza kucope. Tunasema unatengeneza hizo njia chanya za kuweza kulandana au healthy coping mechanism, namna ataweza akalandana na hali halisi. Hapa sasa kuna vitu vinafanyika, ndio hiyo tunaongelea ku let go, kusamehe, tunaongelea self care, kujijali, kufanya mazoezi, kulala vizuri. Hizo zote ni njia ambazo zinaweza zikamsaidia. Kwa mfano nikuchukulie, unapolala vizuri ukapata usingizi mzuri, masaa tunaongelea 8, Yanakusaidia usiku unapolala, unapofika katikati kabisa kwenye saa 8, saa 8, saa 7 hapo katika ubongo wako kuna homoni inamwagika ambayo inakusaidia, serotonin inasaidia sana kuweza kama inakuwa kama brush kwenye ubongo kuweza kuondoa hizo mabaki za hizo homoni ambazo zilikuwa sio nzuri, lakini baadaye inasaidia kustabilize mood, yani unakuwa hisia zako zinakuwa ziko vizuri, hazina ile hali ya kufluctuate.
Mm.
Kwa hiyo unapoamka asubuhi kama ulilala vizuri usiku, maana yake unaamka ukiwa mpya, zile hisia ulizokuwa nazo mbaya mbaya jana, mazonge, kujisononesha zinaondoka.
It's true.
Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye mazoezi, ukifanya mazoezi endorphin inamwagika, unajisikia vizuri. Hivyo hivyo pia katika kunywa maji, yani kuna lifestyle fulani ambayo mtu akishaishi tu inamsaidia kuadopt hizo changamoto za maisha. Kwa hiyo kimsingi tunamfundisha mtu kuwa na hizo coping mechanism ambazo zitamsaidia kujitambua na kuweza kuishi na watu wengine.
Kuna mtu sasa hivi amekaa pale anatutazama, ameelewa kwa uzuri kabisa kipindi hichi cha masuala ya uraibu. Ana tatizo hilo, anatamani kutibiwa. Huyu mtu anaweza kupata huduma sehemu gani?
Asante. Sasa hii huduma unaweza ukaipata Vision of Hope. Kama ulivyosema, tuna kituo, tuna taasisi ambayo tunashughulikia na watu wenye changamoto za uraibu na tunafanya prevention, tunatembea tukitoa kama hivi tumekutana, tunajaribu kuambia watu ili wajikinge wasiingie huko, lakini pia wale ambao tayari wameshaingia huwa tunawakaribisha, tunatoa huduma hiyo na tuko Njiro ghorofa 2 Arusha, Tanzania, na watu wa
SQF.
SQF mmekuwa ni wadau wetu wakubwa na tunashirikiana. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa anatuhitaji bado anaweza akatupata, pengine namba ya simu ni 0688 173 973. Kwa hiyo ukipata nafasi karibu sana, na huduma yetu ni nzuri na vijana wanapona. Tuna ambao walishakuja wametoka makazini changamoto hizo na wamerudi wamekaa vizuri.
Neno lako la mwisho kwa wananchi na watazamaji.
Asante. Neno langu la mwisho kwa wananchi, maumivu ni sehemu ya maisha. Ili upate raha lazima upitie maumivu. Mbaya ni kukaa na maumivu muda mrefu. Maumivu yanatakiwa yatusaidie sisi tukue. Wanasema pain is a motivation factor for change. Na kama maumivu ni sehemu ya sisi kubadilika, basi tuyatumie maumivu kuweza kukua na kuingia hatua nyingine. Lakini tunapoyakumbatia maumivu kwa muda mrefu, ni rahisi kutupeleka katika kuwa waraibu wa maumivu yenyewe au kuwa waraibu wa utumiaji wa dawa za kulevya au na vitu vingine. Kwa hebu tujaribu kushughulikia maumivu kwa namna ya chanya au kwa namna ya ukuaji. Asante.
Asante sana.
Asante sana. Barikiwa.
Asante mtazamaji wa SQF TV, na kushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama kipindi hichi cha Afya Tips. Siku ya leo tulikuwa tunazungumzia masuala yote ya pain and pleasure principle in addiction, yani au kanuni ya maridhio katika uraibu. Nilikuwepo hapa na mtu anasaa
Mnasihi.
Mnasi Baita Chacha ambaye ni mkurugenzi wa Vision of Hope Initiative ambayo iko hapa Njiro. Natumaini umejifunza vitu vingi ambavyo tumekuandalia siku ya leo. Usikae na maumivu. Maumivu ni ya kila binadamu, lakini yanapokuzidia basi tafuta msaada wa kwenda kukusaidia. Nyuma kamera alikopo Pantaleo Lugisha, ulikopo nami Pendo Godson. Nikushukuru sana. Tutapata tena pati nyingine ya kuendelea kujifunza zaidi kutoka kwa Baita Chacha.
Baita Chacha.
Asante sana, bye kwa sasa.
Thank you.